Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media? Naamini kwamba ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kuzitazama updates za michezo zilizoendelea kuhappen na kutrend kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaambiwa moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumeamua kukuletea ni kuhusiana na alichokizungumza msemaji wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana, moja kati ya taarifa ambayo inazidi kuwasumbua sana waja huko Instagram. Nini kilicho hapa ni basi nikwambie taarifa yote nzima tunayo hapa, endelea kubaki nasi ili tuje tukupe ukubwa wa story hii kwa undani kabisa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Lakini nikwambie kitu kimoja, kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikukaribishe kabisa kwamba uko sehemu salama ambayo itakupa taarifa za michezo. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua chimbo la michezo lililobaki ni moja tu, ni hii hapa HNT Media ambayo inakuleta taarifa za michezo kila wakati, kila punde tu zitakapokuwa zime happen. Bana, sakasaka la usajili taarifa tunazo, lakini kwa sasa ngoja tukupe taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo. Hivi juzi mechi kati ya Young Africans wakikaribishwa na Azam FC ilichezwa siku ya tarehe 10, siku mbili zimekwisha kupita, na moja kati ya taarifa kubwa ambayo imechapishwa kuna ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Africans, aliweza kuposti picha ya Prince Mpumelelo Dube pamoja na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, na caption hapo chini aliweza kuandika, hii ndiyo picha yangu bora ya juzi siku ya mechi, picha ya mtoto wa mfalme aliyegeuka kuwa mtoto wa rais. Ndiye huyu mtoto wa rais aliyeitwa striker mmoja jana alirudi tena Azam Complex na kuonyesha performance bora kabisa iliyoacha simanzi kubwa kwa wauza ukwaju. Mtoto wa rais juzi aliweka assist na kufunga goli kali sana lililoacha midomo wazi na stori tatu kubwa kule Chamanzi. Moja, Yanga imepata pointi tatu muhimu za ubingwa. Mbili, goli lake limeondoa rasmi wauza ukwaju kwenye mbio za ubingwa. Lakini tatu, goli lake limemrudisha kwenye kilele cha ufungaji top scorer wa ligi msimu huu. Huyu ndiye mwanadamu anayeumiza roho za wauza ukwaju kuliko binadamu yeyote yule. Yule bwana Kipala alidiriki kumbadilisha jina mtoto wake ili kupoza maumivu ya mwanadamu huyu. Mpaka sasa wauza ukwaju wanatafuta namba 9 ya maana kumzidi yeye, wanaishia kupigwa tu hela zao na madarari wa Amerika. Lakini pia akaendelea kwa kuzungumza, wameumia mno kumuona akiwa na jezi ya wananchi, tena mtoto wa rais. Natoka amekuja huku Jangwani hana jeraha hata la kucha, alhamdulillah, anatwanga kila siku. Poleni sana wauza ukwaju. Niko hapo kamwambieni, niko hapa kuwaambia haya maumivu sio ya mwisho, tunazidi tena hivi karibuni kuwatembelea hapo. Bana aliweza kuyazungumza haya kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweza kuandika story kama hiyo. Si mwingine ni msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Mpaka sasa klabu ya Young Africans ndiyo klabu ambayo inaongoza kwa kutoa kichapo cha dozi katika ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, wakishikilia nafasi ya kwanza na wakiwa na alama 67 walizozipata kwenye michezo yao 23 ambayo wameshakwisha kufunga kati ya michezo 25 ambayo wameshakwisha kucheza. Young Africans mpaka sasa wamekwisha kucheza michezo 25 ambayo wameshinda 22, wametoa suluhu mchezo mmoja na wamepoteza michezo miwili na kuibuka na ushindi michezo 22 na alama 67 zikiwaweka kuwa kileleni kwenye msimamo wa NBC Premier League. Simba wao wamecheza michezo 22, wameshinda michezo 18, wamesuluhu michezo mitatu Wamepoteza mchezo mmoja na kuibuka na alama 57 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Lakini Azam FC ambao wamecheza michezo 26 ambao wameshinda michezo 15, wamesuluhu michezo 6, wamepoteza michezo 5 na kuibuka na alama 51 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Nyuma yake kuna Singida Black Star ambaye ameshakwisha kucheza michezo 26, wameshinda michezo 15, wamesuluhu michezo 5 na wamepoteza michezo 6 na kuibuka na alama 50 kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Hizo ndizo alama za juu kabisa za watu ambao wanafukuzia mbio za ubingwa. Lakini mpaka sasa hapa Azam ameondoka rasmi kwenye kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa wa NBC Premier League, kwa sababu hata kama akishinda michezo yake yote minne iliyobaki hawezi kumkuta Young Africans kwa alama alizo nazo. Lakini pia hapa ambaye mpinzani wa karibu kabisa anayetajwa kuwasumbua Young Africans na kuwapa shida basi ni Simba Sports Club. Lakini ukija kuangalia katika mechi zilizobaki sasa ambazo Young Africans amebakisha, unaona kabisa kwamba kati ya mechi ambazo hajapata shida kabisa katika msimu miwili mfululizo katika kupata matokeo basi ni hizi mechi ngapi hizi mechi tano ambazo zitakuwa zimekwisha kubaki, na ile mechi ambayo bado ni 50-50 mechi ya Simba ambayo sidhani kama itachezwa, kama itachezwa basi haijapangiwa tarehe yake. Tukiwaangazia Fountain Gate ambao pia mchezo ambao unafuata Young Africans atakaribishwa na Fountain Gate, na katika msimu miwili mfululizo basi Young Africans amechukua matokeo bila ushindani wowote kabisa. Lakini pia Namungo ambaye pia naye matokeo yamechukuliwa bila shida yoyote. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania matokeo pia yamechukuliwa katika msimu miwili mfululizo bila shida yoyote, bila kuonyesha changamoto. Lakini pia Dodoma Jiji ambayo mechi inachezwa Mei 25, mechi ya mwisho kabisa ambayo Young Africans ataicheza kuna uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10 kamili, basi unaambiwa kwamba katika misimu miwili mfululizo Dodoma hawajafua dafu kunako kuwazuia Young Africans katika jambo lao. Kwa hiyo hizi mechi msemaji wa klabu hiyo Young Africans amesema hizi mechi zilizobaki ni mechi za fainali zote. Kwa hiyo wachezaji wa Young Africans watapambana kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mechi hizi zilizosalia. Bana, taarifa nyingi utaendelea kuzipata hapa hapa HNT Media. Cha kufanya wewe ni kutuamini, una subscribe, lakini pia tufuate kunako Instagram yetu kwa jina la HNT underscore media underscore tz. Hapo utaweza kupata taarifa zote na tetesi zote za sajili utazipata hapo hapo kunako update yetu hii ambazo zinakuletea taarifa za michezo. Langu jina naitwa Dio, endelea kuwa pamoja nasi. Bye bye.